Hiyo tu mupatie mtu mwaka.
Mpashie mtu mwaka. Ushatia.
Eh, tayari.
Ndio.
Kiongozi, jambo.
Jambo sana bwana journalist.
Kwa mara ya kwanza vyombo vya habari vinakuomba kujitambulisha.
Mimi naitwa Katanga Kaongo Albani, niko mwenyekiti wa KIMWE KYE BAJOBA-FIZI Kalembelembe, umoja wa jamii ambazo zinaunda Wajoba.
Na leo mmekusanyika kwenye chumba cha mikutano cha vijana wa mji wa Baraka, labda sababu ni gani?
Ndiyo, leo tulikutana kwenye baraza la vijana. Tulikuwa na mkutano wa jamii zetu zote. Sisi shirika kama vile shirika la jamii tuko na mipango mbalimbali ambayo tunaipangilia kwa ajili ya kutafuta amani, maendeleo ya kuishi pamoja na jamii zingine na vile vile kwa kutatua shida ambazo jamii zetu zinakumbwa. Tuliweza kuandaa kikao cha leo ili kuweza kuwaonesha awamu ya kwanza kulingana na katiba ya ile structure yetu ya trimestre. Tulifanya rapport ya premier trimestre kuonesha makazi tulifanya na tuna presenter aussi makazi tunatarajia kufanya kwa ajili ya maendeleo ya jamii zetu.
Na labda katika ripoti ambayo mliweza kuwasilisha kwa wanachama wenu, ni vitu gani ambavyo mlivifanya kwa muda wa miezi hii mitatu?
Kwa miezi hii kwanza mitatu ambayo inapita, tuliweza kuonyesha wanamemba kwamba nchi ilikumbwa na matatizo mengi ya vita, na hivyo tunaomba kwanza wananchi wote na sisi wanajamii tusaidie serikali kwa kutafuta amani. Na kulingana na hiyo sisi hatukuweza kutenda makazi ambazo tulitakiwa kuzitumika kulingana na hali ya usalama, lakini wakati tuliona usalama ndogo ulianza, tulianza kutenda makazi kwa kutafuta usalama, kutafuta haki za Wajoba. Tulionana wakuu viongozi mbalimbali wa nchi kupeleka malalamiko kulingana na shida zinazokumba jamii ya Wajoba. Hiyo ni awamu ambayo tulionyesha makazi mbalimbali tuliweza kuzifanya kwa hii miezi mitatu.
Na labda kwenye kikao hichi cha KIMWE KYE BAJOBA kulikutana na kabila ngapi?
Kikao hichi kumekutanana kabila sita zikiwemo Wamasanzi, kabila la Wabwari, kabila la Wagoma, kabila la Wabuyu, kabila la Wavira na kabila la Waluba. Zote ziko hapa kwa sababu ndio zimeunda ule muundo.
Na labda ni mipango kazi gani ambayo hasa mnaipangilia kwa wakati ujao?
Ndio maana tulifanya tena kikao hichi kwa kuonyesha kwamba kuna mipango ambayo tunatakiwa kufanya atanke association communautaire. Nguvu za association ni ile communauté zake, ndio maana tuliita zile communauté zitaonyesha kama tutakuwa na mipango, tutaendeleza kupangilia mipango ya maendeleo ya jamii kwenye eneo ya lokal. Tutajenga ofisi zetu ili tuonekane, sababu sisi tunatumika katika maeneo hii, hatuna ofisi yenye iko clear. Tutatia ofisi ili serikali au mashirika zingine zikitaka kututafuta zitupate kwa urahisi. Tuliomba jamii zitie nyundo ili ile eneo iweze kupatikana. Tuliomba pia jamii iwekeze kwa ajili ya kuweza kutafuta wanajamii wengine ambao wanaweza kusaidia zaidi jamii zetu, bado hawajiweka kwenye jamii, waweze kushiriki na sisi katika mipango ambayo tuko nayo. Hizo ni swala kubwa muhimu zaidi ambazo tuliweza kuzilenga kwa siku ya leo, na ya kuongeza kuendelea kufanya maplaidoyer au sein ya ba autorité par rapport ya maprobleme zingine mbalimbali za mizozo ya kindani ya jamii zetu na jamii zingine, ili ziweze kuisha kwa njia ya amani.
Na labda una neno gani kwa wale ndugu zako ambao ni KIMWE KYE BAJOBA ambao hawako na jumuika katika vikao vyenu mnavyokuwa mkiandaa mara kwa mara? Neno lako fupi.
Neno fupi ni kusema kama wao d'office ni wanamemba na kikao hichi sio cha kwanza. Tunawaita waendelee waje kwenye vikao vingine tunavifanya, kwa sababu vikao ni vya kwao.
Ndio, ukiangalia mipangilio yenu labda ni vitu vikubwa ambavyo mnatarajia kuvifanya. Bajeti yenu ni ipi na mnafikiri ni wapi mtatoa pesa kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo mnakwenda kuiandaa?
Kwa bajeti yetu ipo, nadhani tumetangazia wanamemba, hiyo sitoisema kwenye Vyombo vya habari, lakini tuna mikakati ambayo tumeipanga, ni kusema kama tutasensibiliser macommunauté wafanye michango, sababu kama shirika nyingine zote ni wale wanamemba ndio kwanza wanafanya base ya kutoa pesa kwa kuanza makazi mbalimbali. Pamoja na hiyo, tutatoomba misaada kwenye shirika mbalimbali, hata kwenye vitengo vya serikali, sababu vitengo vya serikali vinasaidia jamii pia. Lakini sisi tutafanya sensibilisation na contribution communautaire, ni projet ya kwanza sisi tunaandaa kufanya.
Kiongozi, tunakushukuru.
Mimi pia nawashukuru.
Safari kwa intelligent fanya bien.
Alikupe.